Aksanti na ujambo wapendwa watazamaji wa TV zetu hapa Baraka. Leo ni katika hatua za kuweza kujulisha gisi gani hali ilivyo. Ukiangalia hapa niliko, niko katika hospitali kuu ya Baraka. Baraka ni wapi? Tarafani Fizi au katika mkoa wa Kivu ya Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jiji la Baraka leo limekuwa na majonzi makubwa ya kumpoteza moja kati ya viongozi na watu wenye kuwa na historia kubwa katika matumizi au waliotumikia serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo kitengo cha serikali ya Kongo chenye kuitwa PCR chenye kuwa katika malengo ya kuweza kuhudumisha usalama wa utembezi katika barabara kimekuwa na majonzi mingi ya kuweza kulia moja kati ya wanawake au moja kati ya askari polisi wa barabara waliweza kufanya vizuri katika sekta hiyo. Na hapa niliko ni kwenye mortuary, na ambaye ameweza kufariki ni moja kati ya viongozi wa polisi yetu ya mji wa Baraka katika sekta ya ulinzi wa barabara, kiongozi Matendama Mungwande ambaye ameweza kuiaga dunia. Na ukiangalia nyuma yangu ni ndugu zake wa kazi ambao ni Pesero ambao wamekuwa wakivalia sare ile ya kuonyesha kama hao ndio wenye kuongoza barabara nambari 5 hapa katika tarafa la Fizi. Na ukiangalia ni tayari jeneza au wanaita sanduku limeweza kupelekwa huko katika eneo la mortuary, morgue kwa Kifaransa, ambalo hadi sasa maiti au mwili wa hayati aliweza kutuacha kiongozi Matendama itaweza kuwekwa hivi karibuni. Na tunakuwa na katika video hii tutaweza kuona baadhi ya ushuhuda ya watu ambao waliweza kuishi na kiongozi huyu wa polisi, wataweza kushuhudia moja kwa moja kitu gani au kumbukumbu gani wanayo kwa hayati ambaye ameweza kutuacha hapa. Tuko live nawe mpenzi mtazamaji, ungana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nitakuomba tu uweze kusubscribe au uweze kujiabone, uweze kushare au uweze kupartager kwa Kifaransa na pia kucomment au commenter kwa Kifaransa, ili video hizi uweze kuweza kupata takriban milioni 100 ya viewers na pia watu ambao wataweza kuilike, mpenzi mtazamaji, na comment pia. Basi ungana nami kuanzia mwanzo. Ukiangalia polisi imeweza kuwa hapa na hapo nje ambako tutaweza kutoka kwenye hospitali kuu ya Baraka, utaona jinsi gani mheshimiwa Matendama ataweza kupewa heshima zake za mwisho na polisi ya barabara yenye kuhusika na ulinzi ambayo iko tayari hapa kwenye morgue. Ukiangalia raia au ndugu zake hawana kazi la kufanya yote ile, ingewaje kuweza kufanya kitu fulani fulani, lakini hivi alikuwa akitumikia serikali ya Kongo, lazima aweze kupewa heshima zake za kiserikali kama vile moja kati ya wafanyakazi waliweza kufanya kazi. Basi ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho, twende kwenye mortuary ambako tutaweza kuanzia hadi nyumbani na mpaka ambako ataweza kuzikwa. Basi ungana nami mpenzi mtazamaji kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jina langu naitwa Enoch David Aksanti. Wapenzi watazamaji, kama niliweza kuambia, atakuwa katika video itakuwa na fursa ya kuweza kujua kupata kumbukumbu fulani au témoignage za watu ambao waliweza kuishi na mzee wetu ambaye tumeweza kumpoteza leo. Na kama unavyoona hapa nakuwa na kiongozi nambari 1 wa PCR katika tarafa la Fizi na jiji letu la Baraka, na tutaweza kumuuliza swali moja au mbili hivi ili kuweza kujua ni kumbukumbu gani nayo kwa marehemu ameweza kutuacha. Kiongozi, jambo, unaweza kujitambulisha?
Jambo sana.
Vous pouvez vous présenter s'il vous plaît.
Ouais, jina yangu Capitaine Pelendo de Mokolo, commandant escadron Fizi Baraka.
Aujourd'hui, nous venons de perdre l'un des icônes du PCR au niveau de la ville de Baraka, de Fizi peut-être. Message boni kozala ngo kopesa peut-être pona bato bazolanda biso.
Bon, message ezali merci beaucoup mpona défunt, puisque anaenda safari yake mzuri sana anafika. Je ne sais pas si tutafika na ile modèle yake na ile miaka yake anaenda nayo. Ça c'est une coup moya. Je suis très content de cela. Anaanza bien, anamaliza bien. Un bon voyage, il a bien arrivé. Merci.
Quel témoignage que vous avez envers lui? Témoignage boni kozala?
Bon, naza na témoignage ne puisque c'est un bon roulage, asali mosala ya roulage mingi, akobongisi PCR territoire ya Fizi, puisque ntango biso tokomaki awa tokutaka ye liboso, il était comme un gradé d'élite. Ye nde aza lokola mère, mama ya bana, koclasser bana, kolakisa bango ndenge nini bakangaka, ndenge nini motard akoki kotambola sans document de bord. Vraiment anafundisha bato mingi, sadi bamotard, baroulage mingi. Donc nana souvenir ne malamu mingi, puisque il était vraiment un bon conseiller pembeni na ngai.
Opasi nini oza na ngola motema tango moto ati.
Bon, pasi ezali te, ezali esengo mingi, puisque kokende na ye, akei na voie normale. Omoni ke abandi na age ya moke ti na age akomi nango, asilisi nde akei. C'est bien comme ça. Bajeune na lelo bakende lokola ye malamu mingi ntina age na ye. Soki okufi, ezali voyage ya malamu mingi, donc eza mabe mpenza mingi te. Regret mpo na absence, mais safari na ye eza mzuri sana.
Tunashukuru sana kiongozi.
Merci bien.
Merci beaucoup.
Ok.
Stand by. Stand by. Utaniambia? Yes. Mpenzi mtazamaji, kama niliweza kuambia katika video hii itakuwa na fursa ya kuweza kuzungumza na baadhi ya watu ambaye kiongozi MM ambaye leo ni marehemu ama hayati ameweza kutuacha, walitumika naye. Tutaweza kuzungumza pia na jamaa, kumbukumbu gani wanayo kwake Mheshimiwa MM ambaye leo ameweza kutuaga. Na kama unavyoona hapa awali niweza kuzungumza na kiongozi nambari 1 wa polisi yenye kuhusika na ulinzi wa barabara katika jiji la Baraka na tarafa la Fizi, Mheshimiwa Pelendo Demokolo ambaye ameweza kutoa pia ushuhuda wake yeye kama vile kiongozi. Na kama unavyoona hapa naye mwingine askari polisi wa barabara ambaye ataweza kujitambulisha. Kiongozi, jambo.
Jambo sana journaliste.
Watazamaji wetu wangeweza kujua unaitwa kwa majina gani?
Mimi naitwa kwa jina ya Baleka Godefroy.
Unakuwa nani katika PCR?
Mimi ni komanda PCR Fizi Centre. Pale ndio natumika sana na mzee wangu.
Na leo tumeweza kumpoteza mzee wetu MM. Sijui kumbukumbu gani au témoignage gani unayo kwa hayati ambaye ameweza kutuacha au marehemu?
Lakini kweli naweza kufasilia kama kumbukumbu ni mzuri sana, sababu ule mzee alitumika na hekima sana. Ni mzee mwenyewe aliwahi kutumika mbele yetu na akakuwa na ile hekima ya zamani sana kuonesha watoto gisi kazi inapaswa kwenda. Na aliongoza watoto vizuri, tulitumika naye vizuri, na kwa muda huu unaona mwaka yake inaenea, sababu anaenda kabisa vizuri, akwenda hata na problem, na vile anaanza kazi yake na vile anaondoka, hakuna hata problem ilimpata ndani ya kazi.
Mheshimiwa MM ameweza kufariki, lakini ameweza kuacha jamaa. Ingewaje jamaa ingetaka kujua ni msaada gani ambao wataweza kupokea kwa nyinyi kama vile viongozi wa PCR au serikali ya Kongo?
Haya ya msaada siwezi kujibu pale, sababu tuko na viongozi zaidi kuliko mimi. Wale ndio wako na jibu ya kupatia. Mimi naweza kufikia tu hapo hapo kwenye tunamalizia mimi na wewe. Ana msaada yenyewe nabaki ni ya serikali, sio ya kwetu sisi.
Ameweza kuacha vijana changa katika PCR. Sijui ujumbe gani unaweza kuwa nao kwa wengine vijana ambao wangeweza kuhitaji kuwa petetre polisi wenye kuhusika na ulinzi wa barabara ambao wanaweza kuhitaji kuingia katika sekta ya PCR. Unaweza kuambia nini vijana?
Ni vizuri sana kama wataingia wakifata ile mguu ule mzee alitembea, itakuwa vizuri sana. Sababu ifo wafuatilie mkondo sana, wafate sheria na waitii, wataendelea vizuri sana. Mwenyewe atafata sheria na kuitia, nenda maneno yake pale atapata matatizo, lakini akitia ataenda vizuri hadi mwisho.
PCR leo inakuwa na majonzi. Sijui kilio au kifo cha mzee huyu nyinyi mnakichukulia kwa thamani gani?
Basi tunapoteza, sisi ndio tulishapoteza, tunapaswa kulia tu. Tutalia, tutaomboleza na baadaye tunamkabidhi kwa mikono ya Mungu. Hakuna kitu kingine zaidi hapo.
Tunashukuru sana.
Asante sana journalist.
Ukiangalia katika video hii tumeweza kuzungumza pia na viongozi wa serikali na viongozi wa Mheshimiwa MM ambao walitumika naye kazi hapo zamani kabla hawezi kufariki. Na hapa kama unavyoona nakuwa na mtu mwingine ambaye havali sare yoyote ile ya kijeshi, na mimi kwa upande wangu nadhani kwamba ni moja kati ya wanamemba wa jamaa yake Mheshimiwa MM ambaye ameweza kutuacha hapa sasa. Mheshimiwa, sijui unaitwa kwa majina gani?
Mimi naitwa kwa jina la Chanja Linuti Chasha, ndio ni kijana wa familia la Wahanga. Wale Wahanga wanakuwaga ni Wazoba wa Masanze katika kijumba cha Wahanga.
Tumepoteza leo Mheshimiwa MM, sijui nyinyi kwa msiba huu umeuchukulia kwa upande gani?
Sisi kwanza, jambo kubwa kwanza ni sikitiko kuachwa na mtu mwanamemba wa kifamilia, ni huzuni sana kwetu katika familia. Na kwa ajili ya kuona kama ni Mungu aliyeumba uzima na kifo, ndio tutajikaza kwa kukaza roho, lakini tuna madhaifu kwa ajili ya kuachwa na mwanamemba, mtu wa familia.
Lakini kutakuwa swala lingine ambalo tunataka kuuliza, mzee ameweza kufariki na maradhi gani? Unajua amekuwa ni mtu ambaye amekuwa amesha komaa sana. Ni maradhi gani ambayo imeweza kabisa kumpelekea kuweza kupoteza maisha?
Mzee baada ya kutolewa kwenye serikali na familia alitumika kazi sana ya kipolisi, na wakati alipokuwa akitumika pale Makobola ndipo alipoanza magonjwa yake pale. Magonjwa yalikuwa labda utawazia gisha anavyosema na gisha anavyo jumla. Mimi nashukuru kwanza kwenu wa journaliste pamoja na wafanyakazi wenzake wa PMF, wa komanda kadiri gisi walivyosaidia hatua kubwa sana kwenye jamaa, hatua walioifanya na kupoteza labda mchana wote na makazi fulani kwa ajili ya kujitolea na kuonesha mapendo katika familia. Na wote walio hapa najua ni hiyo hiyo mkondo mmoja wa mapendo hiyo kwetu sisi kama vile jamaa tumeshukuru sana kwa gisi waliotolea mchana wa leo kuungana nasi katika tatizo la msiba huu.
Tunashukuru sana.
Asante, na mimi nimewashukuru zaidi.
Naam, asante wapenzi watazamaji wa televisheni yetu. Tumeanza nao kuanzia mwanzo wa video hii ambako sisi wenyewe waandishi wa habari tumesema kwamba tutakuja kukuonyesha jinsi gani mazishi ya mzee MM ambaye ni mmoja kati ya polisi wa ulinzi wa barabara yaliweza kupitika. Ukiangalia katika video hii kuanzia mwanzo hadi mwisho, tumeanzia hapo katika hospitali ya Baraka ambako mwili wake ulikuwa ukilazwa katika eneo la kuhifadhi maiti au morgue. Na tukatoka hapo tukaelekea kwenye ofisi ya polisi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako alikuwa akitumikia, na huko aliweza kupewa heshima na viongozi wa polisi. Ukitazama katika video hii wako. Na baada ya kutoka hapo tulijielekeza katika kanisa la Katoliki ambako alikuwa akishiriki, na ukiangalia nyuma yangu hao ni waamini wa kanisa la Katoliki.